Tabora, karibu Toronto.
Ninakushukuru hata kwa kamanda wa polisi wa mkoa wetu wa Tabora na makamanda wa polisi wa mikoa iliyotajwa katika kutunukiwa nishani. Ninakushukuru kwa wote ambao wamepata nishani hii. Ni heshima kubwa, si kwao tu, lakini pia kwa taifa letu, kwamba wametumika kwa muda mrefu.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillus Mongoso Wambura kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewavisha nishani maafisa 26 wa jeshi hilo kutoka kanda namba 5 inayojumuisha mikoa ya Tabora, Kigoma, Katavi, Singida na Shinyanga, hafla iliyofanyika katika viwanja vya Jeshi la Polisi mkoani Tabora.
Wewe ulizaliwa tarehe 23 Juni 1975 katika wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa. Ulisoma elimu ya chuo kikuu na kuhitimu mwaka 2009 katika chuo cha elimu ya biashara CBE tawi la Dar es Salaam. Ulijiunga na jeshi la polisi mwaka 1999 na kuhudhuria mafunzo ya awali katika chuo cha polisi Moshi. Katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na mkuu wa kituo cha polisi OCS, mkuu wa kikosi cha kutuliza ghasia OCFFU, RPC Shinyanga, RPC Simiyu na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kazi unaendelea nayo hadi sasa.
Nishani hizi zimetolewa katika madaraja matatu ambayo ni nishani ya utumishi wa muda mrefu uliotukuka, nishani ya muungano daraja la 4 pamoja na nishani ya muda mrefu na tabia njema kazini. Na hapa IGP Camillus Mongoso Wambura anawataka watumishi wa jeshi la polisi kuhakikisha mhalifu na wahalifu hawapati nafasi ya kuvuruga amani ya wananchi na mali zao.
Nimewavisha nishani hapa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimewavisha hadharani hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwasha mishumaa kwenye mioyo yetu, kwa kuthamini utendaji wetu wa kazi, kwa kutupa heshima kubwa namna hii na ambayo ni kumbukumbu kwetu. Kamwe hatutakao tusahau jambo hili. Twende tukahakikishe kwamba mhalifu na uhalifu hauna nafasi kwenye taifa letu, kwenye maeneo yenu, kwenye kanda yenu, na tukiunganisha kanda na kanda tunapata taifa. Tukahakikishe uhalifu hauna nafasi, wahalifu hawana nafasi ya kutenda uhalifu. Na haya yote tukatende kwa weledi mkubwa, uadilifu mkubwa, na mwisho tukahakikishe tunatoa huduma bora kwa wateja. Tuwe wasikivu, tuhudumie watu kwa muda, lakini tuwe wakarimu sana.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha, ambaye ni miongoni mwa walioshuhudia uvishwaji wa nishani hizi, akawa na haya ya kusema.
Lakini niwasisitize pia wengine ambao hamjapata, mkaze buti. Kikubwa ni uchapakazi na nidhamu ya hali ya juu. Hakuna uchawi wala uganga. Hao wote hao hamna aliyekesha kwa mganga, ndugu IGP. Nafikiri ni nidhamu yao na uchapakazi wao ndio uliowafikisha hapa. Kwa hiyo niwasisitize na ndugu zangu askari wengine mliobaki, chapeni kazi. Hapa Tabora vikosi vyako hivi vya askari, jeshi letu la polisi linafanya kazi vizuri sana kama alivyosema, sijawahi kuona dosari yoyote. Mkoa huu ni mkubwa kuliko mikoa mingine yote hapa nchini. Matendo mengi ya uhalifu ikiwemo uhamiaji haramu, ujambazi na viashiria vingine vingi vya namna hiyo, jeshi hili limekuwa likidhibiti sana.
Akishukuru kwa niaba ya maafisa wenzake waliovishwa nishani hizi, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Richard George Abwao anaahidi kuwa nishani hizi zitakuwa chachu kwao kwenda kulitumikia jeshi hili kwa weledi na nidhamu ya hali ya juu.
Tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni jambo kubwa kwetu, ni jambo la kihistoria na itakuwa ni chachu kwetu afande kwenda kutekeleza majukumu yetu kwa bidii zaidi ili kuhakikisha tunaimarisha amani na usalama kwa mikoa yote na katika nchi yetu kwa ujumla. Tunatambua maboresho makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika jeshi letu.
Miongoni waliovishwa nishani ya utumishi wa muda mrefu kazini kutoka mkoani Tabora ni pamoja na WP 3976 Station Sergeant Happy kutoka kikosi cha usalama barabarani.
Nashukuru sana kwa sababu tuko wengi na wengi tumefanya kazi muda mrefu, lakini viongozi wameona kwangu ni bora, basi mimi napenda niwashukuru sana. Kwa kweli itaniongezea mori sana kwa sababu ni kitu kizuri sana, na mimi kwanza sikutegemea kitu kama hichi. Kwa hiyo itabidi nizidi kufanya kazi kwa weledi na uadilifu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.